Your Excellency, sir, will you sign it into law? Go tell them to change the constitution and remove the clause that allows mashoga kukaa na kufanya ushoga na kutesa watoto wetu kwenye mashule. Milango ya magereza ifunguliwe, injili ihubiriwe huko. Milango ya makanisa ifunguliwe, injili ihubiriwe huko. Leo hii Kenya unafanya mambo ya ajabu. Wanafunzi wanaenda kufanya mtihani, hata maombi hairuhusiwi kwenye shule zetu, na shule zinachomeka muhula wa tatu. Za Tanzania hazichomeki, za Uganda hazichomeki, kwa sababu third term ulisema not even prayer is allowed. Stay away with your God. And Kristo anauliza, why Kenya? Why do you push me so hard to the wall? You've rejected me in your schools. You've rejected me in your constitution. Now you don't want my places of worship. Cha kuumiza moyo, wanaoweka sheria ni watu wanaoenda kanisani. Mtu akifanya makosa ahukumiwe kwa makosa yake, lakini nawasihi kwa jina la Yesu Kristo, acheni Kristo ahubiriwe na injili yake iwe huru, na milango ya Kenya ifunguliwe kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo. Ruhusuni tena tuende shuleni tukaombee watoto wetu muhula wa tatu. Wizi haipatikani kwa maombi. Maombi inaweza kupelekwa hata na mtu mmoja peke yake, si lazima watu wote. Nashukuru Mungu kama polisi anaweza akaambia mgonjwa, hakikisha kwamba umeenda kuombewa. Kenya, I pray for you that you may listen to the voice of Jesus.